Karibuni tena wabunge kwenye Original East Media. Basi leo nipo kimataifa kidogo. Stori ya leo inamuhusu bilionea mmoja anayekwenda kwa jina la Charles Chuck Feeney. Basi bilionea huyu ameamua kugawa mali zake zote ili afe akiwa maskini. Chuck Feeney is a great American businessman. Basi huyu ndio mwenye kumiliki all the duty tax free shops all over the world. Kwa sasa hivi ana miaka 89. Alifanikiwa kuoa mara mbili. Mke wa kwanza alipata na yeye watoto wanne, wote wasichana, na mke wa pili anajulikana kama alikuwa sekretari wake. Baba huyu alitajirika kitambo, lakini hakutaka akue kwa kama wanavyosema wazungu limelight. Hakutaka ajulikane, alikuwa low key throughout his life. Hata ilikuja kujulikana yeye ndio mmiliki wa hizo vitu zote wakati kulikuwa kuna matatizo na shares katika kampuni moja ya kwake. Inasemekana Mr. Feeney japokuwa na pesa zote hizo hajawahi ishi kama mtu tajiri wala bilionea. Alikuwa anaishi maisha ya kawaida tu, hata ukikutana na yeye kwa njia haungewahi jua hapa. Kwa sasa hivi Mr. Feeney unaambiwa anaishi kwa nyumba ya kupanga, hata sio nyumba, ni apartment huko San Francisco. Mr. Feeney aligawa mali zake zote na kubakisha milioni 2 tu dola za Kimarekani za kwake na mke wake. Baba huyu unaambiwa hamiliki hata gari, anajulikana kwa kuvaa nguo za dola 10 za Kimarekani. Unaambiwa hata enzi hizo wakati yeye anafanya kazi ungewahi mkuta ako kwa restaurant ambazo ni za luxury ama zile wanazoenda kudine matajiri ama kukutana watu wa high class. Ukisikiza kwenye interview za Mr. Feeney anasema wakati alianza na biashara ilikuwa ni lazima aketi low key, yani aketi bila kujulikana, manake kwa ile rate ya success aliyokuwa anakuwa nayo watu wangejua, ingezua mzogozogo kama vile wivu ama kushindana, alafu ingemletea vikwazo katika kukua kwake katika biashara zake. So Mr. Feeney decided to be low key and also to be unknown. But despite everything, Mr. Feeney aliona kwamba unaweza ukawa na mali zote lakini that's not everything, yani hiyo sio kila kitu, utajiri sio kila kitu. Basi hapa ndipo Mr. Feeney alipoingiwa na wazo la kuwa I have to die poor, yani nataka nife bila kitu nikiwa maskini. Kwa nini? Kwani hizo mali zote nikifa nitazikwa nazo? Alafu swali lingine alilouliza, and why should I wait to die so that I can help? Kwa nini ningoje nife ndipo nisaidie? Na hata watakaobaki watakuwa wanatoa msaada ambao hauwezi saidia kwa chochote. Mr. Feeney alianza safari yake ya kugawa mali zake, na kama alivyoeleza mwenyewe, kwa sasa hivi ameaccomplish mission yake, na mission yake ilikuwa kugawa kila kitu. Aliwawekea familia yake savings zao kando na akaweka savings zake za kukula akiwa kwenye pension yeye na mke wake, ambayo yake na mke wake ni milioni 2 dola za Kimarekani alizoweka kando za kwake na mke wake. Basi unaambiwa Mr. Feeney amesema kwamba amegawa hadi bilioni 8 dola za Kimarekani hadi sasa hivi, na kutokana na hii pesa 3.7 million US dollar zilienda kwa ajili ya education, yani kwa ajili ya elimu. Alafu $870 million zilienda kwa human rights na $62 million zilienda kwa kutekeleza death penalty ambayo huwa iko nchini America. Alafu $76 million zilienda kwa campaigns ambazo zilikuwa ni support ile Obamacare. Alafu more than $700 million US alizitoa kwa sababu ya mambo ya improvement ya healthcare in different countries. Alafu inasemekana zawadi yake ya mwisho ama donation yake ya mwisho ilikuwa alimpa Cornell about 350 million US dollars ili apate kujenga campus ya technology huko New York. In short, hakujatokea mtu aliyekuwa bilionea akagawa mali zake zote na watu wasiowajua ama kusaidia watu wasiowajua, na hakuna mtu yoyote mwingine duniani amewahi kusikika eti anataka akufe akiwa maskini, kwani watu wengi tunaowajua ambao ni matajiri huwa wanaganda kabisa na pesa zao, yaani hawataki kutoa hata senti. Wakati tunajua vizuri sana, ama tukitaka kuwa wakweli, ukifa hautojua pesa ulizoziacha ulizozibakisha nyuma zimefanyika nini ama zimeenda wapi. Na hao wazungu wengi wao kama tunavyowajua hawananga watoto, lakini Mr. Feeney alikuwa na watoto, na wasiokuwa na watoto basi urithi serikali. Sasa kwa nini ungoje hadi serikali ikuje kurithi kila kitu wakati unaweza saidia wanaohitaji ukiwa hai mwenyewe? Kama anavyotueleza Mr. Feeney, kugawa ukiwa hai Unakufanya usikie vizuri sana. Hata amewasihi watu wajaribu kusaidia wakiwa hai, alafu watamwambia watakachokihisi baadaye. Unapata furaha kwa moyo kabisa. Finney amesema kwamba this is the best thing he has ever done and he is so happy that he did it. Anasema he feels so happy to have accomplished his mission. Sasa anaweza kufa kwa amani. Kwa kweli huu ni mfano wa kuigwa kabisa, ila ni wachache sana wanaweza iga mfano huu. Leo ni hayo tu mtazamaji, na kusihi uendelee kusubscribe, kuweka on notification yako na usisahau kucomment tafadhali, pia kulike. Sisi tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.